Wajumbe wa kamati ya siasa mkoa na wilaya zote. Leo hii niko na viongozi maarufu, viongozi wa dini, natambua uwepo wenu, tunashukuru sana. Natambua pia uwepo wa waziri mstaafu Mheshimiwa mzee wetu Hares, tumpigie makofi kwanza. Nilimuona akipita hapa mbele nikasema huyu mzee huyu huyu. Tunashukuru sana kwa kuja kwako. Jipange uje useme maneno hapa. Waheshimiwa wabunge watarajiwa, waheshimiwa madiwani watarajiwa, wanachama wapenzi na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, lakini pia natambua wananchi wote pamoja na ndugu zetu wa vyama rafiki mlioko hapa na wageni wote ambao mmetoka maeneo mbalimbali mmekuja kuungana nasi kwenye mkutano wetu huu wa kwanza kabisa unaotaka kueleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini utakaoeleza pia azma ya utekelezaji wa ilani mpya ya mwaka 2020 2025 ambayo pia ninayo hapa. Ndugu waandishi wa habari, tumefarijika kuwaona na mtasaidia sana kuwaambia Watanzania wakiwemo wana Manyara nini hasa kimezungumzwa leo. Lakini pia natambua uwepo wa wasanii wetu ambao pia mko hapa nanyi na sisi kwa ajili ya shughuli hii muhimu. CCM oye! Ndugu wananchi, kabla sijaanza na lolote, niwafikishie salamu zenu kutoka kwa kipenzi chetu pendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndio mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Magufuli. Amenituma nilete salamu zenu, pokeeni salamu zenu. Pamoja na salamu za hizo, pia mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, mwanamke shupavu, mchapakazi, mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amenituma nilete salamu zake, pokeeni salamu zake. Ndugu wana Manyara, mimi leo niko Babati, niko mkoa wa Manyara kwa kazi kubwa moja ya kuja kumwombea kura Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, lakini mbili, kuja kuwaombea kura wagombea wa nafasi ya ubunge wa Chama cha Mapinduzi ambao pia leo wako hapa mbele yenu, pamoja na kuja kuwaombea kura waheshimiwa madiwani watarajiwa ambao wako hapa pia, nao pia wapewe kura za ndio kutoka kwenye maeneo yenu. Lakini natambua wananchi wa mkoa wa Manyara ambao hamko hapa, naambiwa wengi mmetoka maeneo mbalimbali. Vizuri, hii ni fursa yenu ya kusikia serikali yenu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi imefanya nini katika kipindi cha miaka mitano na inataka kufanya nini kipindi kingine cha miaka mitano, na kwa nini tunawaombea kura wagombea wa chama chetu cha Mapinduzi leo hii hapa mbele yenu. Na hili litawasaidia nyie katika kujua kikamilifu, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi ambacho tunajua vyama vyote vitakuja hapa, na wala msisite kwenda kusikia, lakini tuna uhakika Chama cha Mapinduzi kitawaambia na kitawapa matumaini ya maendeleo kwenye mkoa wetu wa Manyara kupitia wilaya zetu na maeneo yetu mpaka ngazi ya vitongoji. CCM oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Ndugu wananchi wa Manyara, Chama cha Mapinduzi Kinapotekeleza shughuli zake kinaongozwa na kitu kinaitwa ilani. Leo tunakamilisha miaka mitano. Katika kipindi cha miaka mitano hiki tumefanya mambo mengi sana. Tulikuwa tunaongozwa na ilani hii ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Tunamaliza muda tukiwa tumetekeleza kwa kiasi kikubwa yale yote ambayo tulikuwa tumeyapanga. Na sasa tunakuja mbele yenu kuja kutambulisha shughuli ambazo tutazifanya miaka mitano ijayo, ambazo pia tumetengenezea ilani, ilani iliyosheheni mambo muhimu ikiwemo na huduma za jamii ambazo nyie zinawagusa kwenye maisha yenu ya kila siku, na ilani yake ni hii hapa, ambayo pia leo tutatumia nafasi hii kukabidhi wagombea wetu nakala moja moja, na nyingine tutasambaza kwenye ofisi za CCM ili kila mwananchi apate nafasi ya kwenda kusoma ajue nini kimeandikwa hapa ndani. Ilani yetu yenye kurasa zaidi ya 300 imefafanua kila kitu na pia imetaja maeneo yenu mliomo, nini Chama cha Mapinduzi kupitia serikali itakayoundwa na chama hiki itafanya kwenye maeneo yenu.